Story kutoka Plus One Marekani haijakaa poa sana. Los Angeles kule bana, mambo yamekuwa mabaya mno, so kuna moto unaendelea kusumbua kinoma noma. So wapo watu ambao wamejeruhiwa, lakini pia wapo watu ambao wamefariki kutokana na moto huu ambao ulizuka ghafla bila ya chanzo kujulikana. Umeona eh? So wakazi wengi wamekuwa wanapambana, lakini tumeona jinsi ambavyo timu ya kupambana na moto ambayo imekuwa ikijitahidi mno. So moja kati ya kitu ambacho kimefurahisha watu wengi ni jinsi ambavyo wafungwa kutokea kule Los Angeles walikuwa wanapambana kuzima moto, lakini pia kuokoa watu na vitu kama hizo. So Chris Brown kupitia ukurasa wake wa Instagram pale mjini Insta story ameweza kuomba serikali ya LA iweze kuwaona watu ambao wanapambana kuzima moto ama anapambana kuokoa watu kutokana na ajali hiyo ya moto. Lakini pia cha zaidi ni kwamba ameweza kuomba serikali ya LA Los Angeles iweze kuwaangalia wafungwa ambao wamejitoa kuokoa watu, lakini kupambana kuzima huo moto, at least wapunguziwe adhabu. Of course ni kweli wafungwa wanajitoa mno, tunaona videos tofauti tofauti zinaonyesha wafungwa jinsi ambavyo wanaokoa watu, lakini pia jitihada zao zikiwa nyingi kinoma noma. Hebu niambie unaonaje swala hili la Chris Brown kusema serikali ya Los Angeles iweze kuwaona wafungwa wapunguziwe adhabu kutokana na hali yao ama kutokana na jinsi ambavyo wanajitoa kupambana kuwaokoa watu, lakini pia kuzima huo moto huko Los Angeles. Mimi naitwa Middle Brain. That's for today. See you next time. Bye bye. Isn't it?